NBC Championship League. Championship League highlights.
Karibu sana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Karibu sana katika mwendelezo wa show za NBC Championship League. Karibu sana katika mji huu wa Arusha. Hapa tulipo ni kata ya Kaloleni, jiji la Arusha. Ukipenda ita Geneva of Africa, moja kati ya miji bora sana Tanzania. Jiji la Arusha limebarikiwa utu, lakini pia kuna utulivu wa hali ya juu. Hali ya hewa iliyopo hapa ni mukide mukide. Timu zote hizo hapo zikiwa zinaingia uwanjani, wenyeji Mbuni Football Club dhidi ya FGA kutoka pale Morogoro, ndipo maskani yao. Zaidi ya kilomita 600 wamesafiri kutoka Morogoro kuja hapa kupambana na Mbuni Football Club ambao wamekuwa hawana mwendelezo mzuri. Mbuni Football Club dhidi ya FGA, si Mbuni wala si FGA, wote hawa wamekuwa hawana mwendelezo mzuri. Mara mwisho Mbuni kushinda ilikuwa dhidi ya Ruvu Shooting, walishinda mabao 5-0 hapa hapa, lakini mara ya mwisho FGA kushinda ilikuwa dhidi ya Police Tanzania pale Ushirika Moshi. Jua hilo hapo, hali ya hewa ni shwari licha kwamba asubuhi kulikuwa kuna hali fulani ya mvua, lakini sasa hivi hali ni shwari kabisa, na mchezo huu utaushuhudia live kabisa. Mchezo huu utaushuhudia kwa mfumo wa angavu wa HD, na hiyo ndiyo timu ya FGA wakiwa wamevalia uzi mweusi, goalkeeper amevalia jezi nyeupe. Nikutajie tu kikosi cha FGA, hakina mabadiliko sana chini ya kocha Boniface Kiwale, Fadhili Kisunga akiwa goli jezi nambari 18, hali kadhalika pembeni ni Eric Emmanuel, mabeki wakati ni Rahim Chikunyi pamoja na Januel Deodatus, beki ya kushoto ni Nasolo Katanga, katikati yupo Ibrahim Ngecha, Zamfuko Elias, Agil Ngoda pamoja na Sadik Saidi, mbele yuko Andrew Chamungu pamoja na Musa Majuto, moja kati ya wachezaji bora. Na hicho ni kikosi cha Mbuni Football Club. Huyu hapo unayemuona ni Salim Salim Aye akiwa na mabao 6, mfungaji kinara kabisa katika kikosi hichi cha Mbuni, lakini hali kadhalika ni mfungaji ambaye katika zile mbio za ufungaji bora akiwa anachuana vizuri kabisa na Ramadhani Kapera kutokea kule Mbeya Kwanza. Kikosi cha Mbuni Football Club golini ni yule yule Samuel Simon Kasanga, lakini mabeki wa huku ukianzia beki wa kushoto yupo Shaban Kinawa, beki wa kulia Yunus Lema, katikati amerejea mwanaume wa shoka Ambokise Mwaipopo, hali kadhalika yupo Saidi Mazunye. Katikati ya uwanja Po Bukaba Bundala, Eli Kapitano akiwa amevalia usinga, huyu hapo jezi namba 24 Po Bukaba Bundala, huyu hapo. Lakini yupo Shaban Saif jezi namba 20, Masanja Jesto katikati ya uwanja, lakini mbele kabisa ni Baraka Mwangosi, Salim Salim Aye pamoja na Advent Pius Joseph. Mfumo wa Mbuni leo ambao ameingia nao Leonard Budeba ni 4-3-3, lakini kwa upande wa FGA Talent wao wamekuja na 4-4-2. Tusubiri tuangalie nini ambacho kitakwenda kujili kwa dakika zote 90, tukianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Match officials katika mchezo wa leo, tukianza na referee ni Mbaraka Rashid kutoka Dar es Salaam, lakini line 1 ni Ramazan Ibrahim kutoka Dar es Salaam, line 2 ni Nicholas Mbunda kutoka Pwani, lakini fourth official ni Athman Sinkala kutoka hapa hapa jijini Arusha, lakini kamishina wa mchezo wa leo ni Edward Mashenene kutoka Shy Town ama Shinyanga. Timu zote hizo hapo, na hao unaowaona waliovaa jezi nyeusi ni FGA ambao kiuhalisia hawana mwendelezo mzuri tangu ligi imeanza. Wao FGA Talent wameshinda michezo miwili tu. Imagine wamekuwa na mwendelezo ambao si mzuri sana. Wameshinda michezo miwili na michezo yenyewe miwili walioshinda walimfunga Police Tanzania, lakini wakamfunga Ruvu Shooting ambaye yuko Hoi bin Taban. Lakini kwa upande wa Mbuni Football Club wao wameshinda michezo minne, wamesare mitatu, lakini wamefungwa michezo mitatu, wakiwa ni miongoni mwa timu ambao pia wamefunga mabao mengi sana, mabao 15. Mbuni Football Club wapo nafasi ya 6, wamecheza michezo 9, wameshinda minne, wamedraw mitatu, wamefungwa miwili, wamefungwa michezo miwili wakiwa wamefunga mabao 15, lakini wameruhusu mabao 8. Hiyo ndio fomu ya Mbuni. Mchezo uliopita wa raundi ya 9, Mbuni Football Club walitoa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Green Warriors, mchezo ambao ulipigwa pale katika jiji la Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru. Lakini kwa upande wa FGA Talent wenyewe mchezo wao wa raundi ya 9 walicheza dhidi ya Cosmopolitan na walitoshana nguvu ya bao 1-1. Moja kati ya mechi ngumu sana, moja kati ya mechi bora sana.
Tunakwenda kuishuhudia leo hapa live katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, moja kati ya viwanja ambavyo vina kumbukumbu nzuri. Muda wote tunasubiri filimbi ya mwamuzi Mbaraka Rashid kutoka Dar es Salaam ambaye atatafsiri sheria 17 za mchezo wa leo. Mbaraka Rashid kutoka Dar es Salaam. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza ndivyo zinavyoanza hivyo, na wenyeji Mbuni Football Club wao ndio wamekuwa kwanza kukanyaga gozi la ng'ombe. Umiliki sasa ni kwao kabisa. Karibu sana, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia TV3 katika mitandao yetu ya kijamii. Ifuatilie TV3 Tanzania, pita huko, pita Instagram, pita Facebook, pita kote, uendelee kushare na kucomment na kulike kile ambacho tunakusukumizia live kabisa. Na leo tuko katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, mchezo namba 79, umiliki kwao sasa, unapigwa kujuju lakini unatolewa huku, utarusha kuelekeza lango la timu ya Mbuni Football Club. Utakuwa nami mwanzo mwisho, Galvas Morris mwana wa Kigoma. Umiliki kwao FGA wanapiga huku na udaka kwa uzuri kabisa goalkeeper wa Mbuni Football Club Samuel Simon Kasanga ambaye ameendelea kuwa na mwendelezo mzuri. Umiliki kwao sasa ni FGA Talent. Naso Sadik Saidi anapoteza mali ile, Salim Aye katikati ya uwanja, Pobu Kaba Bundala, pasi nzuri Mwangosi anaiacha kule alipo. Umiliki kwao Shaban Saif anapoteza mpira ule Yunus Lema. Umiliki kwao sasa FGA wanatoka, wanapoteza mali ile katikati ya uwanja. Pobu Kaba anarudishia Ambokise juu juu huko na switch upande, good control, anapoteza mali ile Shaban Kinawa. Control yake ilikuwa si nzuri sana na wananufaika vijana wa FGA Talent. Rusho la kalaka na Eric Emmanuel Mambo katikati ya uwanja, inaondoshwa huku Ngecha Atawai Chamungu, Andrew Chamungu, lakini inakuwa ni goal kick. Andrew Chamungu mmoja kati ya wachezaji tegemeo sana katika kikosi hichi cha FGA Talent, wamekwisha anza haraka haraka bila kupoteza muda. Ambokise Baraka, Salim Aye, good control Salim Aye, lakini anapoteza mali ile. Umiliki kwao sasa Angel Ngoda anaondosha Rahim Chikunyi. Rahim Chikunyi huyo hapo anapoteza mali, lakini bado wanao wao. Kauzuri huku umiliki kwao sasa Jesto Masanja, ni foul, mchezewa foul vijana wa Mbuni Football Club mapema sana, na si mbali sana alipo goalkeeper Fazir Kisunga, goalkeeper huyu wa FGA. Eneo zuri sana, na nyuma ya mpira namuona yupo Yunus Lema, bila shaka ametoka, atakwenda kupiga mpira huo ni Shaban Kinawa. Shaban Kinawa atakwenda kupiga mpira huo, ni left footer Shaban Kinawa. Tazama hiyo, Shaban Kinawa anasubiri filimbi ya mwamuzi. Shaban Kinawa, maarifa yamekuwa ni madogo sana kwa Shaban Kinawa. Alijaribu kuichonga lakini ameichonga paka ikachongeka juu kabisa, juu ya mawingu. Shaban Kinawa huyo hapo, kisha anza haraka haraka, mpira hautulii. Masanja Jesto anapoteza mali ile, umiliki kwao sasa kwa Zamfuko captain, pembeni sasa ya uwanja Atawai Sadik, unatolewa ni kona, na wenyewe wanajibu mapigo. Waipata kona FGA, kona ya kwanza, kona ya kwanza ya mchezo kwa upande wa FGA Talent. Timu zote, mpira umeanza na kasi kweli kweli, timu zote zinajibu mapigo. Wametoka kupata foul hapa Mbuni Football Club, lakini FGA Talent nao si wanyonge. Tazama kona hiyo, nyanyuliwa huku juu juu huku, hatari huku, cheza nzuri goalkeeper Samuel Simon Kasanga, haikumshughulisha sana. Shaban Kinawa anateleza. Mvua imenyesha usiku. Ambokise Teza mali ile, umiliki kwao sasa. Za mfuko, pasi nzuri kwa umiliki Musa Majuto. Pembeni alipo Sadiki anapoteza na kauzuli Yunus Lema, anajua boli huyo Yunus Lema. Salim Aye. Salim Aye bado ana drive. Salim Aye. Salim akiwa na mabao 6 mpaka sasa. Salim Aye anaichonga ndani huku. Hatari. Haya, bado umiliki kwao Mbuni Football Club. Jesto Masanja! Good save, corner. Jesto Masanja wanapata kona na wenyewe Mbuni, kona ya kwanza ya mchezo. Jesto Masanja alikunjuka kweli kweli, lakini Fadhil Kisunga ameweza kuwaokoa. Fadhili Kisunga, Jesto Masanja, kona hiyo, kona moja moja kwa timu zote mbili. Tazama hiyo juu juu ku Salim Aye anarudisha, lakini anakaa uzuri Fadhili Kisunga, lakini line 2 anasema ni goal kick. Nicholas Bunda kutoka Pwani. Mchezo umekuwa na kasi kweli kweli, Mbuni Football Club wakiwa wanawasaka kweli kweli vijana hawa wa FGA ambao so far wamekuwa na mwendelezo ambao si mzuri sana. Mara mwisho kushinda Mbuni Football Club ilikuwa dhidi ya Roof Shooting mabao 5, lakini FGA mara mwisho ilikuwa dhidi ya Police Tanzania pale Ushirika Moshi. Leo wanakwenda kujibu mapigo, na kama Mbuni atashinda atafikisha alama 18, pengine ataenda kumshusha Pamba Jiji. Hivyo ni mchezo muhimu sana kwa timu zote mbili, lakini subiri tuangalie nini ambacho kitajiri kwa dakika zote 90. Wewe endelea tu kushuhudia, ongeza sauti ya television yako uendelee kuenjoy matangazo haya mubashara kabisa kutoka Sheikh Amri Abeid Kaluta, moja kati ya uwanja ambao una historia kubwa sana, uwanja ambao unaweza kuingiza takriban mashabiki 20,000, na ni uwanja ambao ulipewa jina moja kati ya viongozi mashuhuri sana, Sheikh Amri Abeid Kaluta. Alikuwa mwanasiasa hatari. Aya, Salim Aye. Salim Aye anapoteza mali ile. Umiliki kwao sasa ni Musa Majuto. Anamtafuta Andrew. Musa Majuto amechezewa madhambi. Nasolo Katanga nyuma ya mpira. Anauacha mpira ule na sasa anaanziwa Nasoro Katanga. Fullback huyu anamwaga cross juu juu. Nasoro Katanga ni madhambi. Kasukuma mchezaji mmoja wa Mbuni Football Club. Bila shaka alikuwa ni Shaban Kinawa ndio alikwenda chini. Mwamuzi huyu hapo amekuwa bora kweli kweli, Mbaraka Rashid kutoka Dar es Salaam, wakionyesha ubora. Na nikukumbushe tu kwamba siku ya Alhamis afisa habari Karim Boimanda alizungumza kitu akisema kwamba waamuzi wa NBC Championship League wamekuwa na mwendelezo bora sana, wanacheza vizuri mno mpaka burudani inakuwa bie, burudani inakuwa mukide mukide. Si maneno yangu, alikuwa ni maneno ya afisa habari Yunus Lema kwenye D Freezer. Anapoteza mali ile sasa, umiliki kwao ni Sadiki Saidi. Sadik Saidi off target. Sadik Saidi alijaribu kukunjuka, na ukiangalia jinsi ambavyo ameanza Boniface Kiwale ni 4-4-2. Sadik Said anaenda katikati kuungana na Ibrahim Gecha za mfuko pamoja na Agil Ngoda kutengeneza ile base ya midfield ya wachezaji wanne. Poteza mali ile, lakini bado anao wao. Poteza mali, anakaa uzuri Eric Emmanuel. Contract ilikuwa mbovu. Chamung Andrew. Said Salum Mazunye. Umiliki kwao, control mbovu kwa Baraka Mwangosi ambaye amekuwa anahangaika kweli kweli. Na leo ameanza na 4-3-3. Utamwona Advent Pius Joseph Salim Salim Aye pamoja na Baraka Mwangosi wakitengeneza utatu mtakatifu kule mbele. Anautoa nje za mfuko, utarushwa kuelekeza lango la timu ya Mbuni, na huyu hapo ni kocha wa Mbuni, kocha msaidizi LB akiwa amekaa anamwachia kocha msaidizi hatari huko, lakini kauzuri Fadhili Kisunga. Ilipigwa square pass na kocha huyo hapo akiwa anapiga makofi akiwa anampongeza kweli kweli. Kocha msaidizi Wa Mbuni Football Club ni Daniel Kirahi. Daniel Kirahi huyu hapo ndo assistant coach, mwalimu ambaye anamsaidia saidia LB Leonard Budeba. Umiliki kwao sasa. January Deodatus kwake Fadhil Kisunga, pembeni alipo Rahim Chikunyi, katikati ya uwanja Zamfuk anapoteza mali ile, lakini bado umiliki ni kwao. Ibrahim Gecha anapiga pasi, anapoteza. Advent Pius, Advent Pius huyu hapo, Advent Pius Joseph anikata pasi kwa uzuri, lakini haina macho. Umiliki kwao sasa ni Sadik Saidi, anawekwa chini. Hapana, madhambi, aliweza kukakamana. Hilo hapo ni bench la Mbuni Football Club. Namuona pale Pasco Robert, namuona Hija Shukuru alikuwepo, nilimuona pia Isa Abdi Karim Mfaume, nilimuona Erikson John Kabegi, nilimuona hali kadhalika Fredi Ndola Sostens nilimuona kwenye bench. Umiliki kwao sasa FGA. Andrew Zamfuko alijua atafika lakini amechelewa, anaondosha Ambokise Mwaipopo. Umiliki kwao sasa ni Nasoro Katanga. Nasoro Katanga anamwaga maji juu juu ku kauzuri huku, lakini bado umiliki kwao sasa Nasoro Katanga. Agil Ngoda, Agil Ngoda anamwaga maji juu juu ku Tawai anauacha mpira utoke, ni goal kick. Timu zimekuwa zikijibiana so far mpaka sasa, unaweza kusema ule umiliki wa mpira uko 50-50 kwa timu zote mbili, CFGA kabisa na Ramadhan Kapera kutoka Mbeya Kwanza. Aya, juu juu ku hatari huku, Mwangosi anatoa nje, ni kona. Baraka Mwangosi alikuwa anashuhurisha pata kona ya pili pia vijana hawa wa Mbuni Football Club. Kona ni mbili mbili, Mbuni wana kona mbili, hali kadhalika FGA Talents na wao wana kona mbili. Tazama kona hiyo, ngizo ku kina inakuwa kona fupi, utarushwa kuelekeza lango la timu ya FGA. Miliki kwao, mwaga cross juu, lakini ni kona nyingine tena, kona ya tatu kwa upande wa Mbuni, lakini ni kona ya tano tangu mchezo umeanza, na hii inaashiria kwamba timu zote zinashambuliana kweli kweli. Tazama kona hiyo, pigwa juu juu ku hatari, Salim Aye na kula nguzo, anaondosha tena kona. Salim Aye the killer, muuaji wa kaskazini huyu Salim Aye. Ilienda kugonga nguzo, ilikuwa ni kama kimasihara hivi, lakini ndio ilikuwa inaingia hivyo, lakini wamekuwa salama vijana wa FGA. Salim Aye, mpigaji wa kona ni Shaban Saif. Shaban Saif mchezo uliopita dhidi ya Green alifunga. Shaban Saif naondolewa ku Ambokise Baraka, mwaga cross huku Salimu anakosa mpira ule atauai. Naam, Shaban Saif, Shaban Saif mwaga cross huku Salimu Aye atauai, lakini tayari line 2 kutoka Pwani Nicola Mbunda, Nicholas Mbunda, wao wakimuita Nicola, wakimfupisha hivyo, ila ni Nicholas Mbunda kutoka Pwani, anasema ni offside na ni dhahiri shahiri su zaidi. Lakini kumbuka kwamba Ramadhan Kapera jana alicheka na nyavu akimfunga Poka Mtewe kutoka Stand United. Ni fao Mazambi anacheza Ambokise Mwaipopo, wananufaika vijana wa FGA. Si mbali sana, eneo zuri sana hili, eneo zuri sana, matumizi makubwa ya nguvu kwa Ambokise Mwaipopo, alimchezea madhambi Andrew Chamungu. Si mbali sana kwa mpigaji mzuri hapo, unakuta mtu tayari ameshaenda kwenye kibendera, yani hapo anakuwa ameshacheka na nyavu. Tusubiri tuangalie nini kitatokea. Namuona pale yupo Eric Emmanuel Mambo ni ref, pamoja na Soro Katanga yuko pale, lakini yupo Captain Zamfuk Arias, hali kadhalika Bila shaka anaweza akapiga Nasoro Katanga, manake ni mguu wake wa kushoto. Nasoro kwenda juu kabisa, makadirio yake yalikuwa si mazuri sana kutoka kwa Nasoro Katanga, left footer, beki wa kushoto, beki ya Salim yeye anaingiza hatari huku, haya weka ndani huku, amekosa kona. Ilikuwa nafasi ya wazi kabisa. Mbuni Football Club angeutumkiza kidogo tu, lakini akataka kupiga pass akauondoa uchoyo ule. Alikuwa ni Advent Pius Joseph, alijaribu kumtafuta Salim Waye the killer. Kauzuri January Deodatus, kona hiyo ya nne kwa upande wa Mbuni. Yunus ananyenyua kujuju, kauzuri goalkeeper Fadhil Shaban Kinawa anamwaga maji, Shaban Kinawa, lakini kauzuri goalkeeper Fadhil Kisunga. Andrew Chamungu, Nasoro Katanga anamwaga cross, kauzuri kaondosha huku Said Salum. Eric Emmanuel Mambo na kauzuri huku, tarushwa tena kuelekeza lango la timu ya Mbuni Football Club. Mrushaji ni yule Nasoro Katanga. Zamfuk Nasoro Katanga, back pass alipo January Deodatus, ananyanyua cross huku juju, lakini unakuwa ni mrefu, atauwai, anauondosha huku Shaban Kinawa, unarudishwa tena kama ulivyokuja. Sasa hapo utarushwa kuelekeza lango la timu ya FGA. Timu zote zinaviziana, timu zote ni kama zinacheza kwa tahadhari kubwa sana. FGA wamekuwa bora sana, hali kadhalika Mbuni Football Club wamekuwa bora sana. Anauondosha huku Shaban Kinawa, kauzuri huku January Zamfuko Elias, anajua boli hiyo Zamfuko Elias, El Capitano miliki kwao sasa Eric Mambo, Sadiq Said, kauzuri huku Shaban Kinawa. Sadiq Said amekuwa na switch upande, sasa hivi amekuja kulia, lakini mwanzo kabisa alienda kule kushoto. Huyu hapo anauacha mpira Sadiq Said, anamwachia Eric Emmanuel Mambo. Eric Zamfuk Elias, pasi nzuri, pasi mpenyenye, lakini imekuwa ni ndefu zaidi. Moja kati ya pasi ambazo nazihusudu kabisa, nazihusudu. Kuna pasi mpenyezo, kuna pasi mnuso na pasi mnato. Hizo pasi zikifika, basi ujue ni lazima uhukumiwe, ni lazima uadhibiwe. Pasi mnato, pasi mnuso na pasi mpenyezo. Inarudishwa kama ilivyokuja, inaondoshwa tena na Salum Mazunye. Katikati Mazunye, goal kick. Bado mambo ni magumu kwa timu zote mbili, bado milango ni migumu. Si FGA ambao ni wageni wa mchezo, lakini si wenyeji wa mchezo wa leo Mbuni Football Club. Haya, hatari huko, kauzuli Ambokise Mwaipopo, Mazunye huyu hapo, Said Salim Mazunye bado ana drive taratibu. Mazunye anaangalia wapi atoe. Said Salum Mazunye ananyenyua kujuju kwa Salim Aye, hatari huku, Baraka! Final, yes! Baraka Mwangosi ni Advent Pius. Kijana huyu alipokea pasi nzuri sana na hatimaye sasa FGA wanakubali. Walikaba sana, walizuia sana, hatimaye Advent Pius Joseph anafunga bao zuri sana na Mbuni Football Club kama ilivyo ada wanapata bao la uongozi hapa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Na hii ndiyo Mbuni ambayo wengi wanaijua, hii ndiyo Mbuni ambayo wengi wanaitarajia. Huyu hapo mfungaji wa bao Advent Pius Joseph, Moja kati ya vijana wadogo sana, jezi nambari 19. Huyu hapo Advent Pius Joseph alifunga bao zuri katika eneo zuri sana na kumtesa vibaya mno Fazil Kisunga. Mbuni Football Club 1, FGA Talent 0. Sasa hii pengine itakwenda kuongeza radha zaidi. Huyu hapo mfungaji wa bao Advent Pius Joseph, jezi nambari 19, bwana mdogo tu, ameendelea kuaminiwa zaidi na LB Leonard Budeba. Kushaanza haraka haraka, poteza mali ile, mfungaji wa bao sasa Advent Pius Joseph. Advent Pius anautoa mpira ule, utarushwa kuelekeza lango la timu ya Mbuni Football Club. Mwayunge toa mapema. Mzee huyu akiwa analalamika, pengine alikuwa ni mchezaji bora sana enzi zake, anasema Salim Salim mwenyewe juu ya nini papa, ungeitoa mapema. Ni kona, kona ya sita ya mchezo. Yunus Lema anamwaga maji huku juu juu, maji ya upendo. Baraka anaukosa. Shaban Saif. Amedash. Shaban Saif anamwaga cross. No offside. Lakini tayari ni offside. Line 2. Nicholas Mbunda kutoka Pwani. Amekuwa bora kweli kweli Nicholas Mbunda. Na dakika 45 zimetamatika hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, Geneva of Africa, hapa kata ya Kaloleni ndipo uwanja huu unapatikana. Lakini nakukumbusha tu kwamba ukifika Arusha, ukifika Geneva of Africa, usihangaike sana sehemu ya kulala, usihangaike sana sehemu ya kupumzika, nenda pale Meru View Hotel, moja kati ya hoteli bora kweli kweli, ndipo ambapo sisi TV3 tumeweza kufika. Na wewe nakukumbusha, ukifika hapa Geneva of Africa, ukitaka sehemu nzuri ya kupumzika, basi fika Meru View Hotel. Yes, karibu sana, karibu tena katika kata ya Kaloleni. Hapa ndipo ulipo uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, moja kati ya viwanja bora sana, uwanja ambao unakusanya takriban ya mashabiki 20,000, lakini leo ndio tunakwenda kushuhudia mchezo namba 79 na mchezo ndivyo unaanza hivyo, FGA wakiwa ndio wameanzisha mchezo huo, lakini wapo nyuma kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Advent Pius, moja kati ya wachezaji bora sana. Na hizi ni dakika 45 za pili ambazo zitakwenda kukamilisha dakika 90 za mchezo huu nambari 79. Ni NBC Championship League, moja kati ya michuano bora, moja kati ya ligi bora, ikiwa live kabisa kwa mfumo wa HD kupitia TV3, na unaitazama nchi tofauti tofauti zikiwa zinafuatilia mchezo huu, lakini pia Tanzania sehemu kubwa huko wanafuatilia mchezo huu. Hii ni NBC Championship League. Utaendelea kuwa nami mwana wa Kigoma Super G Gelvas Morris. Ni Mbuni Football Club dhidi ya FGA. Mbuni 1, FGA 0. Zamfuk pembeni alipo Sadik anawekwa chini, lakini ni foul. Sadik Saidi ni msumbufu kweli kweli. Sadik Said anajua boli, anajua boli Sadik Said. Mpigaji ni yule amekwisha anza haraka haraka. Sadik Said mwaga cross huku juu juu. Wa kwanza ni Samuel Simon Kasanga, goalkeeper wa kutumainiwa katika kikosi hichi. Anarudisha kwa uzuri kabisa Rahim Chikunyi kwa bwana mdogo Fadhil Kisunga ambaye mpaka sasa kashapigwa bao moja. Kisha za haraka haraka January Deodatus anaunyanyua juu juu huku, narusha kuelekeza lango ya timu ya Mbuni Football Club. Hawana muda wa kupoteza. Captain na wacha utoke Andrew Chamungu, lakini mwamuzi anasema urushe kuelekeza lango la timu ya FJ. Andrew Chamungu alijua aliyeutoa ni mchezaji wa Mbuni. Unarudishwa kama ulivyo na Eric Emmanuel Mambo. Pasi nzuri lakini inaondoshwa kwa uzuri na Saidi Mazunye. Cheza hapa katikati ya uwanja. Inarudishwa kama ilivyokuja. Sadik Said, umiliki kwake Sadik Said. Zamfuk Elias. Kauzuli Yunus Lema anaurudisha kama ulivyokuja. Ibrahim Gecha. The battle of 17 number.
Jezi namba 17 zinapambana, Jesto Masanja na Ibrahim Gecha. Unarudishwa Juju Kauzuli Yunus Lema, kimo chake futi 5, lakini amekuwa ni bora kweli kweli. Nasoro Katanga, Sadiq Said, Nasoro Katanga ananyanyua kujuju. Nasoro Katanga kwenye deep freezer. Sadiq Said, Nasoro Katanga, Zamfuk Elias, Nipe Januel Deodatus, Juju Kucha Mungu anawai Yunus Lema. Yunus Lema na boli, anajua boli mdogo mdogo hivi, lakini akili tembo kuweza kupata nafasi ambayo ni nzuri. Aya, Elik mwaga cross huku juu juu huku, hatari huko, good save, weka tena Sadiq Said. Ilikuwa ni nafasi adhimu kweli kweli. Sadiq Said aliunganisha ile semi volley, lakini good save kutoka kwa Samuel Simon Kasanga. What a save, brilliant save. Mwamuzi anasema ni kona. Mwamuzi Mbaraka Rashid anasema ni kona kwa upande wa FGA. Kona ya 10 kwa mchezo wa leo, lakini ni kona ya 4 kwa upande wa FGA Talent. Mchezo ambao umetawaliwa kuwa na kona nyingi, lakini so far hatujashuhudia bao ambalo limetokana na kona. Sababu hiyo inafanyika. Jezi namba 20 amekwenda bench. Musa Majuto ameingia jezi nambari 27. Tazama kona hiyo. Ameingia mchezaji wao wa kutegemea Jami Simba. Majina ya kina Ngoda haya kutoka Tanga. Zamfuk Elias. Kauzuri, lakini bado Baraka Mwangosi. Baraka Mwangosi alipo Kasim Omari. Jezi nambari 8 huyu hapo Kasim Omari. Katikati sasa anachanja mbuga Kasim Omari, pasi nzuri lakini anapoteza mali ile. Umiliki kwao kwa Paul Bukaba Bundala. Paul Bukaba Bundala. Paul Bukaba pembeni kwa Salim Salim Oye the killer. Salim Salim Oye! Good save! We! What a save! Salim Salim Oye, muuaji wa kaskazini. Good save kwa Fadhili Kisunga. Wow. Mabadiliko wachezaji watatu kwa Mbuni Football Club. Jezi nambari 12, jezi nambari 45, jezi nambari 12, jezi nambari 45 na jezi nambari 21 wanaingia. Mwamuzi anamrudisha, rudi nyuma. Salum Nofal. Salim Salim Oye, muuaji wa kaskazini. Salim Salim Oye wa kwanza, Salim Salim Oye wa pili. Salim Oye, good save. Fadhili Kisunga na makofi anapigwa hayo hapo, mwanamama huyo hapo akionekana akipongeza kile ambacho kimefanyika. Pasco anarudisha kama ulivyo. Beki ana sifa ndio hiyo hapo. Kauzuri Ibrahim Gecha anamrudishia Rahim Chikunyi. Alipo Januel Deodatus anaupiga kujuju. Januel Deodatus, Adil Ngoda. Adil Ngoda, pasi nzuri kwake Andrew, lakini inaondoshwa huko kwa uzuri. Anaurudisha kama ulivyokuja. Yunus katikati ya uwanja anatafutwa Kasim Omari. Atawai Kasim Omari, naam, good control Kasim Omari na boli sasa. Kasim Omari, Kasimu, lakini ni offside. Zilipigwa 1-2 lakini alichelewa kutoa mpira ule na mashabiki wakiwa wanalalamika. Tazama mama huyo, midadi imempanda kweli kweli, haelewi. Salim Salim yeye ameenda kumzonga zonga pale Fadhili Kisunga. Amekwisha anza haraka haraka juu juu huku. Kauzuri huku Mwaisa mtu mbadi Ambokise Mwaipopo. Utarusha kuelekeza lango la timu ya Mbuni Football Club. Dakika zilikuwa zinayoyoma kweli kweli, muda wote kandanda itaisha. Na dakika 90 za mchezo nambari 79 Mbuni Football Club dhidi ya FGA Talent zinatamatika namna hiyo. Ulikuwa ni mchezo mzuri sana, Ulikuwa ni mchezo bora sana kwa timu zote mbili. Mchezo wa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, tukishuhudia mwenyeji Mbuni Football Club akiondoka na alama tatu muhimu. Moja kati ya michezo ambayo ilikuwa ni mgumu sana, lakini mwalimu LB Leonard Budeba ameweza kuondoka na alama tatu, lakini FGA kwao imeendelea kuwa ni tatizo kubwa. Na nipo na kocha hapa LB Leonard Budeba, nipo naye hapa, atakwenda kutueleza kile ambacho kimejiri. Kwanza kocha, hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Yes, mara ya mwisho tulizungumza hapa kushinda ilikuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting, ulitoa kipigo kitakatifu ama kile kipigo kausha damu dhidi ya Ruvu Shooting. Leo umeondoka na ushindi, unaweza kusema ni ushindi muhimu, lakini wa bao moja. Pengine kipi kilikuwa cha tofauti leo kuondoka na bao moja, pengine na ulikuwa umeushika sana mchezo wa leo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mkuu. Kikubwa kwanza ilikuwa ni kutafuta ushindi. Unajua tulikuwa tumesafiri takriban mechi tatu bila kupata matokeo. Kwa hiyo timu yangu ile hali ya kujiamini ilikuwa imepotea. Tulikuwa tunahitaji ushindi kuliko kucheza vizuri ili timu irudishe confidence, alafu tuiendee sasa ligi kwa mchezo wetu ambao tunacheza kila siku. Lakini pia tulikuwa tunacheza kama nilivyosema awali kwamba tulikuwa tunacheza na timu nzuri. Timu ya Fountain Gate ni nzuri na walimu wazuri, unaona wachezaji wake pia wazuri, wana energy nzuri, lakini sisi tulikuwa tunahitaji ushindi kuliko kitu kingine.
Yes, wachezaji wako wameendelea kukosa nafasi sana, zinatengenezwa nafasi ambazo ni clear, pengine shida ni ipi hasa?
Ni umakini tu. Wachezaji wakati mwingine unafundisha vizuri lakini wanaamka vizuri, lakini tunapokuwa tunarejea kwenye viwanja vya mazoezi pia tunapata coaching point, ni kitu gani tuongee na vijana ili waweze kurekebisha zaidi. Kwa hiyo tunakosa nafasi nyingi, tunarejea kwenye viwanja vya mazoezi ambavyo kuanzia kesho jioni na Jumanne tunajaribu kufanyia kazi na kuhakikisha kwamba tunakuwa tunatumia vizuri nafasi ambazo zinazokuwa zinajitokeza.
Naam, shukrani sana, shukrani sana kocha Leonard Budeba. Naam, huyo ni kocha Leonard Budeba ambaye ameondoka na alama tatu. Na hapa nipo na kocha ambaye ni mgeni BK Boniface Kiwale. Osman Kairo. Naam, nipo na kocha Osman Kairo. Osman Kairo, poleni kwa mchezo.
Asante sana.
Yes, mmeonekana kipindi cha pili mlimiliki sana mpira, mlimiliki sana mchezo, lakini changamoto imekuwa ni kwenye kufunga licha ya kwamba nafasi zilipatikana. Pengine tatizo ni nini hasa?
Kwa kweli kwanza tumshukuru Mungu, mpira umekwisha salama. Na ni kweli kama unavyosema tumetengeneza nafasi nyingi, vijana wameshindwa kuzitumia. Lakini vile vile mimi kwa nyinyi TV3 mimi nawashukuru kwa kuonyesha hii michezo kwa sababu iko live sasa hivi inaonekana wazi. Mimi niseme ukweli, sikupendezwa na goli ambalo tumefungwa. Goli tumefungwa, mtu anashika mpira na usogeza anafunga kwenye nyavu. Refa yupo na line yupo. Labda nyinyi kwa sababu mnaonyesha hii mipira, hebu waonyesheni zile replay tuone lile goli lilifungwa wakati. Muwe mnaonyesha zile replay ili lionekane goli wakati linafungwa. Lilikuwa ni goli sahihi au sio goli sahihi?
Pengine sasa ni kipi sasa ambacho kinaendelea baada ya kupoteza mchezo leo? Imekuwa ni muda mrefu sana kupata matokeo. Pengine sasa ni kipi hasa FGA Talent waweze kutegemea?
Sisi tunaendelea kujipanga na tunaendelea kujipanga, tunaendelea kuwafundisha vijana nafasi tunazozipata wazitumie. Tunapoteza nguvu nyingi, lakini tukija kwenye mechi kama hivi ndo yanatokea kama haya yanatokea. Ni kweli tunapoteza nafasi nyingi, lakini tunakuja kufungwa goli kama lile ambalo naliona matokeo yake mchezo tumepoteza. Kwa hiyo effort nani, shida kidogo tu ya mwamuzi na tufanye sisi tunaathirika. Umeona? Sasa tunaomba wale wanaotazama na nyinyi mnaonyesha mipira, jaribuni kuionyesha zile replay. Mimi shida yangu iko hapo. Unajua tumepoteza nguvu nyingi. Hii mechi ilikuwa ni, pengine ingekuwa sare, lakini sio kwa kufungwa goli kama ile tulofungwa.
Basi tunashukuru sana. Ni kocha huyo Othman Kairo akiwa anatoa hisia zake akielezea mchezo namna ambavyo ulivyokuwa. Na leo FGA wameendelea kudondosha alama wakipoteza kwa bao 1-0. LB kwake ni furaha. Mimi kutoka hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, mchezo nambari 79 kwa umetamatika namna hiyo. Mbuni Football Club 1, FGA Talent 0.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.